Kumama na yo. Nzambe na biso babomi na nkembo kumama ofele mokili eza kosala kumama na yo. Obomi na nkembo Nzambe elonga ekumama baba na bana bosungi na ngai kumama na yo. O eya na moi, eya na butu ekumama elikya na ngai Nzambe na Yesu kumama na yo. Mosusu azali te bobele Masiya kumama pamba nde elonga ye mosali kumama na yo.
Prince, Prince, Denise. Kala. Kama uikala hakuna filmu.
Twende ukajiache mbele ya Bwana na kumwambia Bwana, ninakuja mbele yako na ninakabidhi kila kipindi mikononi mwako. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu mwana Nazareti.
Tuwakabidhi kipindi zote, e Bwana Kristo, tunakuwa Mungu wetu mwanzo mpaka mwisho. Tusaidie kwa chako, tuwezeshe kwa ajili ya kipindi, tuende kabisa na kuabudu na kuimba muziki. Sifa na shukrani ikurudilie, kwa kuwa wewe Mungu ni mwema na unatupenda. Asante Yesu kwa sababu uko Bwana. Tunakualika Mungu wa mbinguni uende kutuongoza kipindi hiki. Asante Yesu Kristo kwa kuwa uko mfalme na Mungu mkuu. Tunaweza kupewa sifa, shukrani zikurudilie kwa kuwa ni kweli. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Acha wanakwenda
Acha tuende kabisa tena kualika presence yako Bwana.
Asante Yesu.
Tunaalika presence ya malaika ikuwe juu ya
Yes, tunaenda kabisa, tunaenda acha Merve anaenda tupatia nyimbo ya sifa na maabudu. Simame tutukuze Bwana.
Tusimame. Amen.
Kidogo.
Tunaenda sifu Mungu, acha kila mtu amchezee, kwa sababu kuna wale wenye wiko sai hospitali wangelipenda mchezea, lakini hawezi weza.
Efraim Prince toka kule baba. Sikia kitakutetemesha.
Amen. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Mbili nyoyo za kumwinukia Mungu sifa na shukrani.
Oh Lord Father, thank you because there is no one else like you, Father.
Tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, Muumba mbingu na dunia, nakuja tena mbele zako. Naliinua jina lako kulitukuza jina lako, kwani unastahili mfalme wetu. Wewe ni kimbilio letu, Alfa na Omega, ni wewe msaada wa karibu, ni wewe wastahili sifa na wastahili shukrani, kwani uko Mungu na utabaki Mungu. Wastahili Jehova Jireh, wastahili kimbilio langu, kwani wewe ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni kimbilio, wewe ni yote Jehova Jireh. Wastahili sifa na wastahili shukrani. Uko Mungu na utabaki Mungu. Uko Baba na utabaki Baba. Uko kimbilio na utabaki kimbilio. El Shaddai ni wewe, Omega ni wewe, Muumba wangu ni wewe, Jehova Jireh wastahili. Uko Mungu na utabaki Mungu. Wewe ni Jehova, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Wastahili sifa na shukrani, wastahili kuinuliwa Baba. Naliinua nalitukuza jina lako. Uko Mungu na utabaki Mungu. Uko Baba, uko Yesu. Uinuliwe sifa, upewe shukrani, kwani unastahili Muumba wangu, unastahili kimbilio langu. Wewe ni Baba, wewe ni kimbilio, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni Jehova, wewe ni yote Jehova Jireh. Uinuliwe sifa na shukrani, kwani wewe ni Mungu.
Mfalme,
Wewe ni kimbilio, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wastahili Muumba wangu. Nalitukuza jina lako, kwani wewe nalisifu jina lako, kwani wewe ni Baba. Wewe ni kimbilio Muumba wangu. Asante kwa muda kama hii Mungu wetu. Umeendelea tena mbele na kwa pamoja nasi Mfalme mwema. Asante Yesu Kristo, kwani unastahili Mungu.
No one is like you, Father.
Na kuinulia macho yangu, kuinulia juu, Mungu wetu mwema.
Macho yangu.
Ona kuinulia macho yangu, kuinulia wewe Mungu mwema. Na kuinulia macho yangu, kuinulia wewe Mungu wetu. Wewe mbali nami,
Acha tuombe tukikabidhi kipindi cha neno mikononi mwa Bwana. Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo,
Msaada
Kuja tena mbele zako Bwana,
Bwana, tunaanza Bwana tena kipindi Bwana ya neno mbele zako Bwana, tunaalika tena Roho Mtakatifu wako tena kuendelea tena mbele na kutafsiria Bwana yoyote yenye mtumishi wako ameweza tuhubiri siku ya leo.
Wewe ni Baba, wewe ni kimbilio, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wastahili sifa, wastahili shukrani. Baba, tunainua mbele na kuanza Baba, tukifikia tena neno mikononi mwako na Baba, tenda na inuliwa, uhimidiwe na utabaki Mungu kimbilio langu.
Bwana, tunaomba tena tuyashike yale yoyote Bwana, mesaje yoyote Bwana atakatembea
Na tena tena asante kwa yote
Bwana, tupokee tena Roho Mtakatifu wako aikale ndani mwetu, atusaidie Bwana njia yoyote tulete elewa neno lako Bwana, tunakataa mipango yoyote ya mashetani ya kuleta distraction, ya kuleta tena Bwana yoyote Bwana kuitazanya Bwana, nalika tena uwezo wako, ushindi wako Bwana, naomba tena neno lako kama vile tumesikia siku ya leo Bwana, naomba tena tuyasikia neno lako Bwana, acha tufanye matendo ya neno lako.
Jaribu pia tushinde vikwazo vyote, mashaka ya moyo, mafikiri madhaifu yote isiyopenda Baba, inapokuja mbele lako, makusudi yote na madhaifu yote Mungu unaweza tuyashinde kwa uwezo wako Mtakatifu, tuyashinde kwa msaada wako Mtakatifu, tuyashinde katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Na Bwana, ulijaliwa wote tujenge o tusaidie Acha Bwana tupate ya maisha
Biblia inasema heri ule mtu yoyote Bwana asikia neno lako na analiweka. Bwana, naomba tena utusaidie Bwana, nishike neno lako naliweke ndani ya roho yangu Bwana, tena nalifanye matendo Bwana.
kwa jina la Kushukuru Bwana, asante kwa
Kama inaweza kuwa Bwana kama inaweza kuwa Bwana tena kutoka mwisho Bwana, acha tena neno lako Bwana litujenge tena ndani ya maishani mwangu tena tuomba.
Jina la Yesu.
Amen.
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 Acha tukae chini. Tushike Biblia. Tia simu hapa. Haleluya.
Amen.
Acha kila mtu aweze akashike Biblia yake na kukaa kwa utaratibu. Sasa tunaenda kuzungumza na neno la Mwenyezi Mungu, na itaweza kutujenga, kusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Haya, wandugu wapendwa, tunaendelea tena kuwakaribisha wote wanaotufuata kwa programu zetu hiyo ya David's Family Ministry. Iko tayari kuwapokea ninyi wote na kutusikia. Zaidi ya yote, tunahitaji yale tunayoifanya, si kwa kusema tunatafuta kusudi tujulikane, lakini acha nafsi zetu zijulikane katika ufalme wa mbingu. Na ewe unaoitufata, ingalikuwa vema na wewe yale tunayafanya ibariki maisha yako na ibariki nafsi na mwili wako pia, na ijenge tena wokovu wako upya, kwa sababu tunapotumikia Bwana kuna muda tunadhaifuka, kuna muda mashaka zinaingia, kuna muda manunguniko inapoingia, lakini najua tunapoendelea kusikia neno la Mwenyezi Mungu linatupatia kuwa wenye kuitwa washindi na kuendelea mbele katika kazi ya Bwana Yesu Kristo. Asante sana, tutaenda kuzungumuza kuhusu imani letu tulitie kwa Bwana Yesu Kristo. Ni nani utatia imani lako kwake? Haleluya.
Amen.
Ya, kuna watu wanatia imani yao kwa pesa, kuna watu wanatia imani yao kwa akili, kuna watu wanatia imani yao kwa masomo, kwa jamaa. Lakini jioni ya leo tutazungumza kuhusu imani yetu tuyatie kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ana shairi lenye anatujulisha ya kusema tutakuwa tukizungumza hivi. Tuko pamoja nasi na tutakuwa leo na mtafsiri mwenye atatutafsiria, kwa sababu kuna marafiki wengine na wandugu wengine wanatufuata katika lugha za Kiingereza. Wanasema kila mara wanafurahika, lakini maneno mengine inawapita. Kukwe wale wenye wanaweza kuwa wanawasaidia. Hivi tutasaidiliwa na Merveille, atatusaidia na angali anaanza. Ukiona matatizo fulani ndani mwake, ataendelea tu na atajua pole pole. Haleluya.
Amen.
Yes, tunashukuru Mungu sana. Hivi acha sisi wote tushike sasa Biblia zetu.
We thank God. Let us all have our Bible. And for today's heading, we are going to be talking about we should put our trust in God or our faith in God.
Yes. Kama jinsi umemsikia amekwambia tutie imani yetu kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yes. Ya, tutaenda kusoma katika kitabu ya Yohane sura yake ya 3 mstari wa 15. Ewe unayetufuata kutakuwa John
John, we are going to read in the book of John, chapter 3, verse
15.
15. John chapter 3. Okay.
Amen.
Amen.
Umepafika?
Yeah.
Haujapafika? Okay.
John chapter 3, Verse 13. Chapter 3, verse 15.
Yes.
Yeah.
Acha msomaji wetu wa Kiingereza ataanza kutusomea nasi tutakuja nyuma tukitayarisha.
Amen. Amen. I read in the book of John chapter 3, verse 15. And the Bible says, so that everyone who believes in him will have eternal life. Amen.
Yes. Ruka na utaenda tu pale ku John 5 yake 5 up 20 na unasoma 24.
Okay, and then we jump to John chapter 5, verse 24. And the Bible says, I tell you the truth, those who listen to my message and believe in God who sent me have eternal life. They will never be condemned for their sins, but they have already passed from death into life. Amen.
Amen. Okay. Afeke kikonke nami nitasoma. Yes, wala mama naye atatusomea kwa Swahili na mimi ndio nitamaliza kwa ninavyotafsiria. Oh, asante Yesu.
Tunasoma Yohana 3 mstari wake wa 15, inasema hivi: ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Tunasoma tena tukiruka 5:24. Kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Hakika kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti kuingia uzima.
Amen.
Amen.
Okay, Baba, tunakabidhi neno katika mikononi mwako. Acha Roho Mtakatifu atusaidie na akitupa tafsiri ya kuweza kuzungumza na neno hii. Ibariki baba, ibariki mama, ibariki kaka, na tubariki sisi wote katika David's Family Ministry. Haleluya.
Amen.
Yes, tunashukuru Mungu kama jinsi Biblia inasema,
We thank God, as the Bible says,
kama jinsi imesema 3:15 lake.
as we have read in the book of John chapter 3, verse 15.
Yes, inasema afin que quiconque croit en lui que la vie éternelle. Inasema yoyote anayemwaminia
The Bible says everyone who believes in him
amepewa uzima wa milele.
will have eternal life.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndiyo msingi wetu wa imani itaanzia.
And this is where our faith is going to begin.
Hapa ndiyo utaanza kujua ni imani yangu itaweza nikuwe kile kile Kristo anataka niwe.
And this is where you're going to know if your faith, that is what God wants you to be.
Anasema yoyote atakaye niaminia
He said, everyone who is going to believe in me
atapokea uzima wa milele.
will have eternal life.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema kama unapomwaminia Yesu
The Bible, if you believe in Jesus,
unaanza kupata uzima wa milele.
you will start to have eternal life.
Ni kusema kusudi kwanza upate uzima wa milele,
It says before you get the eternal life,
haiko maneno ya kushika Biblia tu,
it is not about just to understand the words in the Bible.
haiko kwa sababu umeenda tu kanisani,
Or it's not about just because you go in the church.
haiko kwa sababu wewe unahubiri pia tu neno la Mungu,
Or it's not about just because you preach the word of God.
lakini kusudi wewe upate uzima wa milele
But for you to have eternal life,
inabidi, Kristo anasema inabidi umwaminie.
it needs you to believe in him.
Pesa unaweza kuyapata kwa nguvu yako,
You may earn money by your own strength.
nyumba unaweza jenga kwa nguvu yako,
You may build a house by your own hands.
vitu vingine unaweza fanya na akili yako,
You may do a lot of stuff with your own brain.
lakini uzima wa milele haiombe masomo, haiombe pesa, haiombe baba, haiombe mama, haiombe popote unaenda.
But the eternal life, it doesn't need studies. It doesn't need money. It doesn't need father. It doesn't need mother. It doesn't need wherever you go.
Lakini uzima wa milele inahitaji uwe na neno linaitwa imani,
But the eternal life, it needs that for you to have the word believe.
na imani yako usiatie kwa watu wote.
And your belief, don't put your belief in people.
Si watu wote watakupa uzima wa milele.
Not everyone is going to give you the eternal life.
Haleluya. Si makanisa itakupa uzima wa milele, lakini ni jina la Kristo mwana wa Mungu.
Not the churches are going to give you the eternal life. But the name of God is the one that is going to give you the eternal life.
Wakati unapomwaminia Yesu Kristo na kusikia neno lake na kufuata kile Kristo anasema, haleluya, maisha yako na mwenendo wako na uzima wako imepata uzima wa milele.
When you trust in God and listen the word of God and do what the Lord tells you, your life and your ways and your belief is going to get the eternal life.
Sasa hapa, ndugu mpendwa, zidisha imani yako.
And that's why here you need to put on more effort in believing God.
Anasema tunapomwaminia Yesu Kristo
He says when we believe in God,
kuwa Bwana na mkombozi wetu,
to our Father, our God,
tumeitwa kuwa viumbe vipya.
we are called the newborns.
Haleluya,
Amen.
Amen.
tumekuwa viumbe vipya.
We have become newborn, new creature.
Haleluya. Njoo wale tunaweta viumbe vya kale vimepita na viumbe vipya vinaikuwa ndani ya Yesu Kristo.
And that's why we say
Viumbe vya kale.
the new creature of Kale.
Yes, the whole creation and the new creation.
It is like from the Old Testament and the New Testament.
Yes.
Okay.
Sasa hapa ndani ya Yesu Kristo, tukianza maneno ya Kristo, hapa nimerudi nyuma katika kitabu ya Mathayo kule 28 kule.
And that's where here in Jesus, when we start the Word of God, so he went back in the book of Matthew 20.
Yoyote atakaye muaminia Yesu Kristo
Whoever believes in God
kuwa Bwana na mkombozi wake
to be the Father, the Son,
na kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, umekuwa kiumbe kipya.
and to be baptized into much water in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, you have become a new creature.
Hapa safari yako ya uzima wa milele umeanza ya pale.
And that's why your journey of eternal life has started.
Akupe tu uzima wa milele Yesu.
God, excuse me.
Yesu akupatie tu uzima wa milele.
God does not only give you the eternal life, but before you get the eternal life, He first makes you to be the new creature.
Mekusudi upate kwa uzima wa milele, anakufanya uwe kiumbe kipya. Wakati unakuwa kiumbe kipya, akili yako itakuwa mpya, mwenendo wako mpya, maisha yako mapya, mavazi yako mapya, masemi yako mapya, imani yako mpya ndani ya Yesu Kristo inazaa uzima wa milele.
When you become the new creature, your mind is going to be new. Your way is going to be new. Your life is going to be new. Your dress is going to be new. Your words are going to be new. And your belief is going to be new. In Jesus Christ, it creates more life, of eternal life.
Sasa kwa nini ukatae Yesu Kristo?
And why? Why not? Why not for you? Why do you refuse God?
Kwa nini utie swali mingi kwa jina la Yesu?
Why? Why do you put a lot of question to God?
Kwa nini hautie swali mingi kwa ajili ya pesa?
Why don't you put question on it comes on money?
Kwa nini hautie swali mingi kwa ajili ya gari?
Why don't you put question when it comes on your cars?
Kwa nini hautie swali mingi kwa ajili ya mavazi?
Why don't you put question when it comes on your dressing?
Lakini wanapokuambia kwa ajili umwaminie Yesu Kristo,
But when they tell you for you to believe God, you start bringing a lot of questions.
unaleta swali mingi. Me Yesu anasema ni siri ya imani tu.
But the God says, it is the only secret of belief.
Ukiniaminia utapata uzima wa milele.
If you believe in me, you will have eternal life.
Anayetaka uzima wa milele sema Bwana apewe sifa.
Those who want eternal life, say God be praised.
Bwana
Sifa na shukrani mrudilie Mwenyezi Mungu.
God be glorified.
Kristo ni mwana wa Mungu pekee.
Christ is the Son of God.
Haleluya.
Amen.
Kutoka mbingu na kuja duniani na kutoka duniani na kurudi mbingu, ni mtu huyu Kristo anashuhudiliwa katika maandiko matakatifu
From heaven to come here on earth and to come from earth to go back from heaven is only Jesus Christ. He's only testified in the books of the Holy Spirit for the work that he did.
kwa kazi yale alifanya. Si rahisi mtu kujitoa, si rahisi watu kukushuhudia hivyo.
It's not easy. It's not easy for the person to give himself. It's not easy people to testify about you.
Yesu hakukuwa kiongozi wa mataifa
God was not the lead.
like president wala leader wa makontena, hapana.
Yeah, he was not the president of the world, or he was not the leader of containers or big company.
Me Yesu, Biblia inatuambia alikuwa kwa maskini,
But the Bible said Jesus was very poor.
halizarawika
He was ignored of people.
kwa watu. Haleluya.
Amen.
Lakini leo tunasikia historia ya mapresident, wafalme wa nchi hizi, watajiri,
But today, we hear the history. We hear the history of presidents. We hear the president of the princes, the rich people.
lakini unajikuta habari zao, matendo yao ina sehemu moja na inaishia tu pale.
But you hear their history and their behaviors. It has only one part, and it just ends there.
Imani ya watu
Their faith, the faith of those people, to those people, it was just because he was.
kwa huyo mtu ilikuwa kwa sababu alikuwa na naye alipokufa, unajikuta na project zake zinakufa, na vitabu alikuwa wanaandika juu yake vinaisha, na Newspaper walikuwa tosha juu yake imeisha, na watu walikuwa kwake wamekwisha.
And when he died, and everything is just done, the project is done. All the books they have started, not Publishing them. Even the newspaper they used to remove about him, they are no longer do that. And the people who are supporting him, they are no longer on his side.
Lakini ndani ya Yesu Kristo hata watu walimkataa.
But in Christ, even if people refused him,
Haleluya! Hata watu walimkataa, lakini waliwaza kama Kristo akifa
even if people refused him, but they thought when Jesus has died,
kazi ya Yesu itamalizika.
the work of God is going to be done.
Ndiyo maana anatuambia tunapomwaminia na kusikia neno lake tunapokea uzima wa milele,
And that's why he said, when we trust in him and listen his word, we receive the eternal life, because we are the new creature in Christ.
kwa sababu sisi ni viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo. Hata Yesu alikufa na waliwaza habari njema itaisha.
Even if Jesus died and they thought the New Testament is going to be done, or the word of God is going to finish.
Haleluya! Mebalimaniza ndani ya Yesu.
But when they finished in Christ,
Neno la Kristo likaja tena kwangu mimi Bishop Jean-Claude, nami nachomoka tena nyuma ya Yesu nikitangaza habari njema, na hata mimi nitaisha maisha yangu na wengine wataendelea na wengine watayashika, kwa sababu ni neno la yule anayetupa uzima.
but the word of Christ, again it came back on Bishop Jean-Claude. And he also came behind Jesus Christ. He's preaching the word of God. And even he will finish, other people will continue. Other people will testify. Because it is the word because it is the word of that person who gave us the eternal life.
Neno linaokuwa na uzima haiwezi kumalizika.
The word that have eternal life cannot be over or cannot be done.
Inapomalizika kwa huyu,
When it's done on this person,
ile uzima inaenda kwa mtu mwingine.
that eternal life goes on another person.
Naweza leta mfano,
He can bring an example.
baba mama wanaweza kuwa nyumbani,
Mother and father, you can be at home.
kunaweza kuwa mmoja amefariki,
It can be someone who has died, but that family continues to live.
jamaa ile inaendelea kuishi tu, na wa pili atafariki,
And the second person will die, but the family will continue to live.
jamaa ile itaendelea kuwa tu, kwa sababu wangali na uzima
It's because they still have life to testify their families.
ya kushuhudia jamaa lao. Haleluya!
Amen.
Afin que quiconque croit en lui que elle ait la vie éternelle. Acha tumwaminie Yesu Kristo tupate uzima wa milele.
Let us trust in God so that we may get the eternal life.
Tumwaminie tu, usisumbuke.
Let us trust Him. Don't bother.
Shika mafikara yako,
Just get your thoughts.
yatoe kwa Yesu.
Bring them to God.
Ndani ya Biblia kuna watu walitembea na maneno ya imani
In the Bible, there are people, they walked with the faith word, with the words of faith, and God was with them.
na Mungu alikuwa pamoja nao. Haleluya!
Amen.
Mungu alikuwa pamoja nao.
God was with them.
Kwa juu ya nini?
Why?
Kwa sababu walitembea na neno imani.
Because they walked with the faith of word.
Nao unayenisikia, nao unayenifuata, unaweza kuwa mgonjwa, unaweza kuwa umefungwa, unaweza kuwa umekosa salama, unaweza kuna vitu vinakusumbua.
And you who is listening me, you who is getting me, you may be sick. You may be when you've been tied. You may be when you don't have peace. You may have a lot of problems.
Achana kwanza na vitu vya dunia, acha watu na vitu vyao, rudilia huyu Kristo atakayekuja tena kwako akupe uzima.
But just leave, just start of the world. Leave people and their own things. Come back to Christ. And Christ is going to come back to you and he's going to give you the eternal life. The one who ignored you, God is going to give you eternal life, and God is going to make you into another person.
Aliyekudharau Kristo atakupa uzima itakayokuheshimisha. Aliyekuacha kwa sababu na uzima wa milele, Kristo atakukutanisha tena na yeye.
Those who left you, because you have eternal life, God is going to meet you again with other people.
Haleluya!
Amen.
Acha turudie kwake Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo mwema, yeye ndiyo msaada wetu.
Let us come back to Jesus Christ, because he is the living God. He is our helper.
5:24 nasema hivi:
Let us read on 5:24.
En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé, il a la vie éternelle et ne vient pas en jugement, mais il existe passé de la mort à la vie.
I tell you, I tell you, listen to those.
Haleluya!
Amen.
Anasema kweli kweli ninawaambia.
The Bible says, he tells us, I tell you the truth.
Yesu ameongeza kitu kingine hapa.
God has added another thing here.
Alipenda kuonesha watu wasiwazi, saa zingine wanapenda tu kumsifu,
He wanted to show that he didn't want just people to glorify him,
lakini anataka pia kuonesha uwezo ya mimi kuwapa uzima wa milele ndani mwangu
but he wanted that to show us also the reason why he wanted to give us the eternal life.
imetokea wapi?
Where does that proof come from, or the power come from?
Ndiyo maana amesema kweli kweli ninawaambia,
And that's why he say, I tell you, I tell you,
yoyote atakaye sikia maneno langu, huku unasikia anayesikia maneno langu
those who are going to listen to my words, are you listening? Those who listen to my words
na atakayeniaminia
and those who are going to believe
Kwa yule aliyenituma.
To the one who sent me.
Unaanza sikia hapa.
Do you hear?
Anaongeza.
He added.
Anasema haiko tu pia maneno yangu mie peke,
He's not only saying it is his own words,
lakini kupata uzima wa milele munisikie mie, maneno yangu niko nawaambia, na maneno niko nawaambia nina yule pia aliyenituma.
but to get the eternal life, listen to me. My words I'm telling you. And the words I'm telling you, I also have that person who sent me.
Munisikie mie, na maneno niko nawaambia muyasikie, kwa sababu aliyenituma alinipa maneno ya kuambia, na imani iwe ndani mwangu, mtapata uzima wa milele.
Listen to me. And the words I'm telling you, listen to them. Because the one who sent me gave me the word to tell you. And the faith be into me. You will get the eternal life.
Na uzima wa milele hamutapita tena kuhukumu.
And the eternal life, you will not pass again through judgment.
Haleluya.
Amen.
Hamutapita tena kunini? Kwa hukumu, lakini mutapita hukumu na kwenda kuuzima.
You will not pass through again judgment. But you will pass judgment and go to eternal life.
Haleluya. Yes.
Amen.
Kristo anapenda tumwaminie.
Christ wants us to believe in him.
Acha dunia inayokuhukumu,
You leave the world to judge you.
hautawashinda.
You will not win them.
Dunia ina waloya,
The world has their own lawyers.
matajiri bana waloya yabo, makampani na waloya, kuna majamaa iko na waloya yabo, na watakupeleka ku judgment.
The rich people have their own lawyers. Companies have lawyers. There are families with lawyers. And they will take you into judgment.
Wewe ni Mkristo, utakuwa judge.
You are a Christian. You will be the judge.
Wewe ni maskini, utakuwa judge.
You are poor. You will be on judge.
Wewe umefanya zambi, utakuwa judge.
You have sinned, you will be judged.
Wewe umefanya hiki, watakufanyia judgment chini ya dunia.
You have done this, they will judge you on this earth.
Lakini Kristo mwana wa Mungu anasema hivi, unisikie maneno yangu, leta imani ndani mwangu na maneno ya yule alinituma.
But Jesus Christ, the Son of God, tells us, hear me, my words, bring your faith into me. And the words that have been sent to me, if you sit with these three things, you will pass, and you will pass, and you will start to pass, and you will finish, and even the judgment of the world and the judgment of Satan, where you've been, you would have died, where you've been caught, where they would have caught you, your faith through Christ will make you, it will make you to jump from judgment to eternal life, from bad things to blessing, from death to life, from poorness to richness of God, from being ignored to the glories of God.
Hii tatu ukikala nayo utapita na utatambuka na utatambukilia na utayamaliza hukumu ya dunia na hukumu ya shetani. Kwenye ungikufa, kwenye ungifungwa, kwenye ungeangamizwa, imani yako ndani ya Yesu inakufanya una jump kutoka kuhukumu kuuzima, toka kulaana kubaraka, toka mukifo kuuzima, kutoka mumaskini kuutajiri ya Kristo, kutoka mukuzarawika ku utukufu wa Kristo. Haleluya!
Amen.
Kwa nini huyu usimpende?
Why don't you love another one?
Kwa nini usioshika imani yako?
Why don't you take together your faith?
Anayekutambusha
The one who have made you to jump, why even human beings cannot even help you to jump that place.
kwenye mwanadamu hawezi kutambusha, mama hawezi kutambusha judgment, hakuna baba hawezi.
Your mother cannot help you to jump the judgment. No, the Father can't.
Judgment ikikuya inakuya.
When the judgment comes, it has come.
Haleluya!
Amen.
Haijue baba, haijue mama, haijue pesa.
It doesn't know father, it doesn't know mother, it doesn't know money.
Hallelujah.
Ukiangalia president wa France aliyekuwa kwa miaka iliyopita
When I see the president of France, who was for some years ago,
alifungwa
was being caught, arrested,
na anakia kufa na kufia mu prison,
and he died in the jail,
na watu walimpigia makofi.
and people clapped for him.
Ana pesa,
He had money.
ana marafiki, lakini sheria
He has friends, but the laws just caught him or arrested him because his faith was not in Jesus Christ.
ikamfunga kwa sababu imani yake haikukuwa ndani ya Yesu, matendo yake haikukuwa ndani ya Yesu, neno alikuwa nalo halikukuwa ndani ya Yesu.
His behaviors were not in Jesus Christ. The word that he has, he were not in Jesus Christ.
Unapokuwa na neno la Kristo, unaposikia yale Baba aliyemwambia, nao unasema Kristo, unasema Yesu Kristo, nitashika hiyo, nitatembelea hiyo, na nitatia imani langu ndani mwako, kwa jina lako, kwa kazi lako, kwa ushuhuda wako, kwa matendo yako.
But when you have the word of God, of Jesus Christ, when you listen what God has told him, and you also say Jesus Christ, I will call this, I will walk on this, and I'll put my faith into you, into your name, in your work, in your testimony, in your acts.
Utasikia jinsi imani itaongezeka na utakuwa mwenye unaanza kupita.
You will hear the faith, it will be added, and you'll be the one who have started passing.
Abraham ameitwa baba wa imani.
Abraham is called the father of believers.
Hakusoma masomo ya imani.
He did not study the words of believers.
Hakuna university ya faith.
He did not go into any university.
Hallelujah.
Amen.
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 Hakuna University ya imani,
He never attended any university where they teach faith.
hakuna jamaa ya imani,
He don't have the family that have the faith of family.
hakuna kampani ya imani,
He didn't go to a company of faith.
hakuna government ya imani.
There is not a government of faith.
Lakini Biblia inasema Abrahamu amekuwa baba wa imani.
But the Bible tells us Abraham, he became the father of all believers.
Ni kusema Mungu aliona
That it shows that God saw the faith of Abraham.
imani ya Abrahamu ni kubwa sana, imezaa na itazaa mataifa.
It was too much. He would have produced, it produced, it produced all families.
Kwa imani Abrahamu alijibu Isaka.
Through faith, Abraham responded to Isaac.
Asema, Isaka anamuuliza, baba, umesema tumeenda tolea Mungu sadaka.
Isaac asked him, you said we are going to sacrifice to God.
Haleluya.
Amen.
Mbona tunaenda hatuna mwana kondoo?
Why are we going without having any sheep?
Abrahamu akasema, mwanangu Isaka, kwa imani Mungu tunayemtumikia atajitukuza kwa mlima.
And Abraham replied to him, my son Isaac, through faith, God, who we serve, he will glorify himself on the mountain.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu atajitukuza kwa mlima.
God is going to glorify himself on the mountain.
Imani yake iliona kama hapa chini ya mlima hatuwezi ona ukubwa wa Mungu.
Your faith, it showed here down on the mountain, we cannot see the gloriness of God.
Hapa chini ya mlima Mungu hawezi kutenda kwanza.
Here down on the mountain, God cannot first act.
Metuone imani yetu itambuke.
But let us see. Let us see our faith. It will pass.
Hapa kondoo yenyewe hatuone, hatuone sadaka yoyote.
We cannot see the sheep. We are not seeing any sacrificial.
Meacha tutambuke, twende kwa mlima.
But let us pass. Let us pass and go to the mountain.
Tunapofika kwa mlima, tutie imani letu ndani la Mungu na Mungu atajitukuza.
When we reach on the mountain, that's where we put that trust in God. And God is going to glorify himself.
Biblia inasema balipofika kwa imani, Mungu alileta mwana kondoo na Abrahamu akamtoa sadaka.
The Bible says, when they reached, through faith, God brought the sheep.
Abrahamu akaitoa sadaka.
And Abraham sacrificed the lamb.
Haleluya!
Amen.
Hiyo yote inatusaidia tujue ukubwa wa Mungu,
All that, it helps us to know the gloriness of God, what God has done into our life.
yale Mungu anayafanya katika maisha yetu. Mungu hakuja kabisa tu
God did not just come just because of the name.
kwa jina, no, lakini amekuja na matendo pia.
No. But he came. He came with acts.
Imani yako
Let your faith
imuone Kristo, imani yangu imuone Kristo.
see God. Your faith, let it see God.
Tunapotia imani letu, tutaona mkono wa Mungu.
When we put our faith, we'll see the hand of God.
Kitu gani itakutenga?
What thing will separate you?
Kitu gani inatoa kukosesha,
What thing will make you to feel like you're giving up, or the thing that will make you to be when you don't have peace?
kukosa furaha wala salama? Upoteze imani lako ndani ya Yesu Kristo kwa sababu unataka vitu vya dunia.
You lose the faith into God because you want the world things.
Hapana ndugu, usiyafanye hivyo mama.
No, my brother and sister, don't do like that.
Hapana, rudilia Kristo.
No. Come back to Christ.
Tia imani yako ndani ya Kristo.
Put your faith into God.
Pata kwanza uzima wa milele.
First get the eternal life.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanalia, wanalilia watoto.
There are some people, they are crying. They are crying for their children.
Analia mtoto
They cry for their children.
na anawaza akipata mtoto
And he think when she get the child, all the peace will come.
salama yake itakuya. Na anabeba mimba, na sasa anabeba mimba na anasikia furaha, na anatembea kama mwanamke wa mimba, anakula kama mwanamke wa mimba.
And when she get pregnant, and when she get pregnant, she'll feel happiness. She just go as women with pregnancy go. She eats as the way pregnant people eat.
Imani yake anaona kama amejibiliwa.
And then her faith, she see that she have been answered all her prayers.
Lakini atakapozaa, kuna mwenye anazaa tu
But when she give birth, she just give birth,
na anagusa tu kumtoto,
and then she just hold the baby, and the baby is called, and the baby is dead, and things are just done.
mtoto ameitwa marehemu, amekufa, imeishia pale. Ni kusema alibeba mzigo
But it means that she had the pregnancy, which had no eternal life.
pregnant yenye haina uzima. Haleluya.
Amen.
Meacha Kristo anapokubarikia,
But when the Lord blesses you, you will be pregnant, you will produce, and you'll be happy with the baby, and you testify about the baby, and you testify God, and you see the fruit of your birth into Christ.
utabeba mimba, utazaa mtoto, utafurahi na mtoto, utashuhudia mtoto na utashuhudia Kristo, na utaona matunda ya uzao wako ndani ya huyu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa tujue vyenye vina uzima,
That's why we need to know what things have eternal life.
tujue vyenye vinahitajika, tusipate vitu zaidi vyenye ulimwengu inataka kutupatia
Let's know what things are needed. Let us not just not get the things that the world needs us to get.
vyenye havina uzima wa milele, lakini tupate yale Kristo anapotupatia, yale inayokuwa na uzima.
We don't have the eternal life. But let us get what Christ, what God has given us, that is going to be with eternal life.
Ndiyo maana Yesu anasema acha wote
That's why Jesus said, leave them all.
watakayenisikia, watakayefata, watakayeshika maneno kama hiyo kwa imani, wakiniaminia wana uzima.
All who are going to listen to me, all who are going to follow me, those who are going to catch this kind of words through faith. When they believe in me, they have eternal life.
Nyumba yako itapata uzima unapokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Your house will have eternal life when you're through Jesus Christ.
Business yako itapata uzima inapokuwa ndani ya Yesu.
Your business is going to get eternal life when it is through Jesus Christ.
Elimu yako ya masomo itakuwa na uzima unapokuwa ndani ya Yesu.
And your standation of school will stand if you have God.
Kila activity yote unaweza fanya
All the activities that you're going to do, when you are in Jesus Christ, you have the eternal life.
ukiwa ndani ya Yesu Kristo itapata uzima wa milele. Wewe unapokuwa na uzima wa milele, maisha yako ina uzima wa milele, mipango zako zina uzima, na popote utaenda watu watafurahi nao na watamshuhudia Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Those who have eternal life, your life is good with eternal life, and your plans have eternal life. And everywhere you go, people will be happy with what you do, and they will testify Jesus Christ, the God, the Son of God.
Utakuwa mshindi
You'll be the testified person because you walk with the one who won.
kwa sababu unatembea na yule aliyeshinda. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Utakuwa mshindi
You'll be the strong person
kwa sababu unatembea na yule anaitwa mshindi.
because you walk with the one called the winner.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio inatufanya kuwa washindi.
And that's what makes us strong.
Tungali pamoja?
Are we together?
Yes. Ndio Yesu anasema.
That's what Jesus said.
Naenda kumaliza.
We're about to finish.
Anasema hivi. Tungali tu pale. Yeah. Celui qui m'a envoyé
We are still on number 5.
à la vie éternelle et ne vient pas en jugement. Kwa yule aliyenituma, kwa sababu ana uzima wa milele, hata kuja tena kwa hukumu.
To the one who sent me, because he have the eternal life, he will not come because of judgment.
Mais il existe passé de la mort, amepita kifo
He passed the death
kwa mpaka kwa uzima.
and to the eternal life.
Haleluya.
Amen.
Acha tukimbie.
Let us run.
Njia zinashinda, zinajaa hukumu.
Let us run those ways that have condemnations.
Twende na huyu anayetupisha hukumu na majaribu, vinyonge na mashaka, matatizo, laana, magonjwa, mashaka, kukosa salama, umekosa furaha kwa ajili ya mwanadamu.
Let us go with this person who is going to make us to pass through all the judgment and the condemnation and the trouble, all the troubles we're going to face, all the bad luck, all the sickness, all the bad luck that we may feel that we don't have happiness. You don't have happiness because of a human being.
Acha shika imani lako, sikia neno la Bwana Yesu Kristo, tembea na neno la Yesu, jenga roho yako, jenga Ukristo wako ndani ya Yesu Kristo, na maisha yako itapata uzima.
Now get your faith, hear the word of God, walk with the word of God, build your heart, build your Christianity into Jesus Christ, and your life is going to get glorious.
Haleluya.
Amen.
Utatoka kukifo, utatoka kuhukumu,
You will move from death, you move from condemnation, and you move from sickness, and you move from bad luck,
utatoka kumagonjwa, utatoka mulaana, utatoka mu kifo, utatoka mumaskini, unaruka.
you move from death, you'll move from the poorness and pass through.
Haleluya.
Amen.
Unaruka kwa uzima wa milele.
You jump or pass through into the eternal life. Amen.
Tupokee uzima wa milele, tuitafute uzima wa milele, tutafute maisha ya milele, tutafute marafiki wanao uzima wa milele, tushirikiane na wanao uzima wa milele, tuzungumuze jina ya yule anaye uzima wa milele, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Let us receive the eternal life. Let us look for the eternal life. Let us look for the eternal life. Let us look for the friends who have the eternal life. Let us compare together to those who have the eternal life. Let us talk the word of that person who have the eternal life. Is Jesus Christ.
Sahau jina zingine, poteza jina zingine, jina la Yesu Kristo yazungumuzie,
Just forget about all other names. Just forget about other names. But the name of God, let it talk about the name of Christ.
shuhudia, yapende, usikose kuyataja.
Testify it. Love it. Do not forget just to talk about the name of God.
Unajenga imani lako, unaongeza imani lako, unakomaza imani lako.
You build your faith. You add on your trust. You make your faith to grow.
Imani ni tunda.
Your faith, it is a fruit.
Usipojua kuyalinda, inaweza kauka, inaweza oza.
If you don't know how to keep it, it may get dry. It may get rotten.
Imani inaweza kuwa mti.
Your faith, it can be a tree.
Usipojua kuyalinda, haitatoa matunda, haitaleta kitu.
If you don't know how to take care of it, it will not bring fruits. It will not bring anything.
Lakini acha imani lako ipate matunda, itembee na miujiza, itembee na neno, itembee na ushuhuda, itembee na watu wanaona uzima ndani ya maisha.
But let your faith get fruits. Let it walk with gloriness. Let it walk with the word of God. And let it go with testimony. Let it go with people who have the eternal life.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God.
Unaposikia maneno, ndugu mpendwa, najua utapata uzima wa milele.
When you hear these words, I know you get the eternal life.
Nami ninaitaka, na kwa sababu naitaka, na kwa sababu ninaijua, na kwa sababu ninaishika, na niko naona matendo la imani, niko naona njia za imani, niko naona jibu za imani ziko zinatimilika kwa maisha.
And me too, I need it. And because I need it, and because I know it, and because I catch them, and I'm seeing the fruits of God, and I'm seeing the ways of truth, and I'm seeing the answers of truth. They are fulfilling through my life.
Nami ninakwambia kama aminia Yesu Kristo, tia imani lako kwa Yesu, tia imani yako kwa neno zake, tia imani yako kwa ushuhuda wake,
And that's why me too, I'm telling you, believe in Jesus Christ. Put your faith into God. Put your faith into his words. Put your faith into his testimony, and you get the eternal life.
utapokea uzima wa milele. Vyote vitapita, lakini neno la Bwana litadumu milele.
Everything will pass or shall perish, but the word of God will reign forever.
Marafiki watapita, nchi tutabadilisha.
All the friends will pass away. The world will change.
Kama leo tuko hapa, kuna mahali tulizalika, tulikuwa na marafiki, tulikuwa na jamaa, tukatoka hapo tunaenda mwingine city, tunaenda mwingine province, tunaenda mwingine village, tuko tunaenda tu na njo tukwenda tunaachana nao.
As we are here right now, we were born in other countries. We had friends. We had families. But we moved from there. We moved to another city. We moved to another province. We went to another village. We are just going, going. And that's where we are separating from others.
Kuna muda unasikia mwingine alishaka fariki,
You hear others time that the person that you are with, he's dead or she's dead.
huku nendo napita, huku nendo napita, huku nendo napita.
You are going, you're passing. You're passing. You're just passing.
Kwenye kulikuwa kilio, kwenye ulikuwa na mkono kwa chafu, leo unashuhudia jina la Bwana.
Where there was death, where you had your hand on the cheek, but today you're testifying the word of God.
Haleluya.
Amen.
Kenye kilikuwa kama mafikara, leo kinakuwa ukweli.
The things that we're kind of thinking, they are now real.
Yenye ilikuwa watu wanakuambia kiwezekani,
People are telling you it cannot happen.
mimi unasema kwa imani ndani ya Yesu itawezekana.
And for you, because you had Jesus and you said through Christ, it will be possible.
Haleluya. Watu wanasema hauwezi fika huko, wanasema kwa jina la Yesu nitafika.
People say you don't reach there. But you say in the name of God, I will reach.
Watu wanasema wewe hauko kitu, mimi wanasema ndani ya Yesu mimi ni kitu.
People saying you are nothing. But say through Christ, I'm something.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Imani ni kitu kikubwa sana.
Faith is something big.
Imani ni kitu kizuri sana, kinaleta vitu vya uzima, uzima wa milele.
Faith is something strong. It brings eternal things, eternal life.
Mama, baba, kaka na dada unayenifata, imani yako tia ndani ya Yesu Kristo.
Mother, father, sister and brothers who is listening to me, your faith, put it in Christ.
Unaweza kosa pesa,
You may not have money.
unaweza kosa gari, nyumba na vitu vingine vitu tunaona duniani,
You may not have car, house, and all other stuff that we have on this earth.
lakini uzima wa milele usiyakose, kwa sababu
But the eternal life, do not refuse to have the eternal life, because there in front, you need the eternal life.
pale mbele unahitaji uzima. Haleluya!
Amen.
Pale mbele unahitaji uzima, na hata sasa unahitaji uzima.
There in front, you need the eternal life. Even if right now, you need the eternal life.
Kwani kwa sababu akikwambia kama uko tayari kufa,
Because when they ask you, are you ready to die?
hapana, nyingine inahitaji uzima.
No. I still want life.
Sasa kuna yule atakupa tena uzima wa milele.
And there is another person who is going to give you the eternal life.
Hata wanakuambia utakufa leo, wanawaambia oh, asante, kwa sababu nyinyi ndio mnasema nitakufa.
Even if they're going to tell you you're going to die today, tell them, oh, thank you. Because you said I'm going to die, but my life is through Jesus Christ.
Uzima wangu uko ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Uzima wangu uko ndani ya Yesu Kristo.
My life is through Jesus Christ.
Ndiyo maana tunasema Yesu
That's why we say Jesus Christ, he died, but because he had the eternal life, he raised again.
alikufa kwa sababu ana uzima wa milele, alifufuka na ameenda amekaa kwa mkono wa kuume wa Mungu
And he is now sitting on the right side of God
kwa yale uzima anayo.
because of the eternal life he has.
Na ndiyo maana amesema nasi tukitia imani ndani mwake nasi tutakaa vile.
And that's why he said, us too, when we put our trust in God, we will receive the eternal life and we sit like that.
Haleluya. Yes.
Yes.
Tungali pamoja.
Are we all together?
Tunashukuru sana wandugu wapendwa, kwa wote waliotufuata, kwa wote waliotusikia.
We really thank God for all those who have listened us, for those who have followed us.
Acha ubarikiwe jioni ya leo.
May you be blessed today's night.
Acha ongeze imani lako.
May your faith be increased, and God is going to bless you.
na Mungu atakubariki. Neno la Mungu ni nzuri sana.
The word of God is very sweet.
Ndani ya Yesu Kristo maisha yetu imebadilika.
Through Christ, our life has been changed.
Ndani ya Yesu Kristo ushuhuda yetu imebadilika.
Through Christ, our testimony has been changed.
Ndani ya Yesu Kristo makao yetu imebadilika.
Through Christ, our building or where we stay have been changed.
Ndani ya Yesu Kristo mafikiri yetu imebadilika.
Through Christ, our thinking have been changed.
Tungibaki saa zingine nje ya Yesu Kristo, saa zingine tungekuwa wauaji,
If we have stayed outside of Christ, we would have maybe be killers if we are not with Christ.
saa zingine tungekuwa wenye kufanya maovu mengi
Sometimes we would have been people who are doing the bad stuff just because to look to see how we're going to manage with life, because we want to be like others.
kwa kutafuta maisha, kwa kupenda kuwa kama wengine. Lakini ndani ya Yesu Kristo yale anayefanya inaleta salama moyoni.
But because through Christ, the things he has done, it brings peace into our lives.
Unasikia yale anayefanya
You hear the things he has done, they are really needed in our life, because where you are and what you have and what you can do, if it wasn't by God, we could have not been accepted.
inastahili maishani mwako, kwa sababu kwenye uko na kenye unakuwa nacho na kenye unaweza fanya, haingalikuwa Yesu, hatungekubaliwa, hatungesikiliwa, hatungalifika saa zingine, hatungalikuwa na yale tunaweza kuwa nayo leo.
We could have not been listened. We could have not even reached. We could have not even been with things that we have right now.
Haleluya!
Amen.
Mungu ni mwema sana.
God is so merciful.
Penda Kristo na tia imani lako kwa neno lako, na Mungu atakubariki.
Love God and put your faith into his word, and God is going to bless you.
Tunashukuru Mungu sana kwa wote waliotufuata, na hiyo ndio machache muliweza kuburudika nao leo katika program ya David's Family Ministry.
We really thank God for all those who listen to us, and those, that is what we had for today. We would have given you today through the program of David's Ministries.
Kama jinsi tuko hapo kwa familia yetu,
As we are right now in our family, yeah,
yes, tunaendelea pia kuonesha nawe nyumbani mwako.
we still want to show you, you too in your house.
Ambia pia watoto wako, ambia mume wako, ambia mke wako, sema mwangalie David's Family Ministry, naye amekaa na watoto wake na mke wake, familia yake, wakizungumza kuhusu Yesu.
Tell your kids, tell your husband, tell your wife, tell them, see the David's Family Ministry. He's sitting with his children and the wife and the family. They are talking about the word of God.
Kwa nini na sisi nyumbani mwetu tusimzungumzie Yesu Kristo na kumpenda Yesu Kristo na kumtumikia?
Why not us too, into our house, not talk about the word of God and to love God and to work for God?
Ambia watoto wako wanahitaji uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo.
Tell your kids they need eternal life into Christ, not from friends, not from the work, not from the money, not from the richness.
Hapana kwa marafiki, hapana kwa kazi, hapana kwa pesa. Watajiri, dunia hii ina watajiri,
This world has rich people, billionaires, but there are those who are dead.
lakini kuna wenye wamekufa na hawakumfanyia taa mavazi ya pesa.
They never even did. They never even did for him something important or honored.
Hakuna.
Nobody.
Anaacha madolari, mapaundi na bakia mkonti.
He left a lot of money. Money.
Mimi hawezi kusema acha tumuzike hata na tumfanyie t-shirt yenye tunapanga panga dolari na mapaundi na maero, ende nayo vile na mbingu amfungulie.
But they cannot even say, let us make for him. But they cannot see because this man was rich, let us make for him a design like the clothes with a lot of dollars on him, on the top of his clothes.
Iko anakufa baya muzika,
But he's just died. He just died.
wengine banaanza accountability
Others have started the accountability.
kisi watatumikisha ile pesa.
How are they going to share his money?
Wengine wanasema na sisi tunaanzia hapa.
And others start saying, oh wow, he's dead. Yes.
Baraka isiyo ya milele, mafanikio isiyo ya milele.
That's the blessing which was not eternal. The things which were not eternal.
Acha pokea uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo na maisha yako itaendelea.
But today receive the eternal life into Christ. And your life is going to continue.
Tembea na marafiki wanao uzima wa milele.
Walk with those friends who have the eternal life.
Kala kukundi
Sit with in the group who have the eternal life.
wanao uzima wa milele, watakuongezea imani na utaongezea imani na mtajenga uzima wa milele.
And they will add you more, and you will add them more. And you will come together and do something powerful.
Acha jina la Bwana lipewe sifa.
Let the name of God be glorified.
Tasimama na kushukuru Mungu.
We are all going to stand and thank God.
Acha sisi wote tumrudishie Mungu shukrani
All of us, let us give back God the glory and thanks for the word that we have heard today.
kwa neno tunaosikia. Tuombe katika na mama atafunga mkutano.
Let us, and then mommy's going to close the prayers.
Tutaomba katika jina la Yesu Kristo.
We are all going to pray in Jesus' name.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Acha ingalikuwa vema mfalme, neno hili la imani lijenge maisha yetu, lijenge uzima utusaidie mfalme, kwa sababu wewe Mungu asikudanganye, neno lako likale ndani yetu, niongezee imani, nisikie neno lako, nishike neno lako, nipende neno lako, nisikie maneno yako mfalme, wenye kuhubiri kuhusu nipende neno lako,
Father, we say thank you for this wonderful word that we have read in the book of John chapter 3, verse 15, and the book of John chapter 5, verse 24. Father, today I receive the eternal life. Today, Lord, I'm ready to believe in you. Today, Lord, I'm ready to trust in you. Today, Lord, I'm ready to receive you. I want to receive you. I want to receive your name. I want to listen to your name. Help me, Father, to listen to your name. Help me, Father, to obey you. Help me, Father, to love your word. Help me, Father, to Let them listen to today's message and let them be blessed in Jesus' name, Lord King of Kings. We say thank you, Father. I receive the eternal life today. I receive this word, Father.
Bariki mtumishi bariki, bariki bariki,
Thank you for wonderful Father.
We love you, Yannick, and we love you, Jonas.
Bless those who have listened today, Father. In the mighty name of Jesus Christ.
We love you, Yannick and Jonas. It's me, Ephra.
Kwamba ni kwangu tena ni kwako Baba, acha tena Baba
Baba, tumesema asante kwa kuwa wewe ni Alpha and Omega. Asante kwa kuwa Bwana, tokea tulianza tulialika presence yako kukuwa mahali hapa. Baba, tunalishukuru jina lako kwa sababu kuna mwanzo na kuna mwisho, na ndio maana machache hii ambayo tumetoka yapokea Baba ipate kuzama ndani mwetu kama vile nanga inazama ndani ya bahari. Bwana, unasema Mungu wangu, yeyote ambaye atakuja kwako ana uzima wa milele. Bwana, tusaidie Mungu wangu Baba, tujue Bwana wa majeshi kukutafuta na kukaa ndani mwako, na wewe utakaa ndani mwetu, kwa kuwa vyote vitapita, manyumba na magari vitapita, Bwana, matamaa za ulimwengu zitapita, lakini neno lako litadumu milele na milele. Utusaidie Bwana, neno lako ili litubadilishe. Kila yule ambaye alikuwa amepotea, kila yule ambaye Bwana alikuwa ameenda kinyume na mapenzi yako, yeyote amepokea neno hili, yeyote amelisikia, acha yule alikuwa amepungukiwa imani, acha siku ya leo Bwana kupitia neno hili imani yake tena Bwana iamke tena upya na kutegemee wewe Mungu, maana unasema imani, tunapokuwa na imani Baba tutaamuru milima kuondoka na itaondoka. Na ndio maana vyote ambavyo Bwana ulivifanya kwa imani, nasi Mungu wangu tuumbie imani kamilifu, tujue ya kwamba Bwana uko nyuma la neno lako kwa kulitimiza. Tuwezeshe Bwana wa majeshi. Asante, bariki yule mtumishi wako aliyetulisha neno lako Mungu wangu, muvivie nguvu mpya mahali amepungukiwa Bwana upazidishe. Yeye ni chombo chako Papa, acha amemaliza kazi yake, mwenye kumulipa ni wewe. Sisi hatuna lolote tunaweza kamulipe isipokuwa wewe Mungu na malipo ya mwanadamu. Baba, tumesema asante kwa jioni ya leo kwa ajili ya machache ambayo tumeyasikia. Wengine saa hii walienda katika mabare, wengine walienda katika madisko, wengine walienda katika michezo tofauti, lakini Bwana asante kwa kutupa muda mzuri ya kuikala Baba na kukula chakula cha kiroho. Asante Bwana, maana hatutabaki tena jinsi ambavyo tulivyokuwa, na unatua mpya ambayo Bwana unaanza katika maisha yetu kwa wiki kupitia imani. Acha sifa na asante zikurudilie. Tunasema asante kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tunasema asante sana kwa wandugu wote
We say thank you to everyone, to our brothers and sisters who are continuing to listen to us.
wanaendelea kutufata. Tunashukuru sana kwa upendo wenu, na asiyekuwa online leo,
We say thank you for your love. And for the person who was not able to be online,
acha Mungu akuwezeshe utufate kwa siku ijayo.
may God enable you to follow us the next day.
Utatufuata kwa Facebook na utatufuata kwa YouTube,
You can follow us on the Facebook and on YouTube. You will find us there and you hear the preaching of God.
utatupata kule na utasikia mahubiri yetu. Hiyo ndio machache tuliwaekea tu.
That's the small we had for today.
Mungu tunayemtumikia, Kristo tunayefuata neno lake, aongeze imani ndani.
May the Lord, the one we work for, the Christ, whom we're following his word, let him add more trust into us.
Shalom.
Shalom.
Bye.
Bye-bye.
I love you so much.
We love you so much.
We love you, Jonas.
Ready? Yes.
I love you, Jonas. We love you, Jonas. We love you, Yaya.
I love you, Jonas.
Bye.
I love you.